Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni imani ya Watanzania kuwa elimu bora ndio utakuwa msingi wa kuhakikisha vijana wa taifa hili pale wanapohitimu wanakuwa na uwezo either wa kuajiriwa au kutumia knowledge na skills ambazo wamezipata shuleni kuweza kutambua fursa zilizopo ili waweze kujiajiri wenyewe. Sasa ni matumaini yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu utakubaliana na mimi kuwa walimu bora ndio wenye uwezo wa kutransfer au kuambukiza maarifa yaliyo bora kwa vijana wetu. Sasa swali langu kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilitaka kujua mkakati wa serikali kuhakikisha tunatumia vijana ambao wana Division 1 na Division 2 ili wawe walimu ambao tunategemea watatransfer, watatrain wanafunzi ambao watakuwa competent either kutumika kwenye nchi yetu au waweze kutoka nje ya nchi kujitafutia fursa kwa ajili ya maisha yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Tweve mbunge kama ifuatavyo. Uko ukweli kwamba vijana wetu wakipata elimu bora wanaweza kuingia kwenye sekta ya ajira, ajira binafsi, hata zile rasmi, nje na ndani ya nchi. Na hii inatokana na uimara wa utoaji elimu tulionao nchini, ambao pia tunaendelea kuboresha kila siku ili tuweze kufikia hatua hiyo ya kutafuta fursa, kuwawezesha kuona fursa na kuweza kuzitumia. Utaratibu ambao tumeweka serikalini ni kubainisha kati ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI kwa usimamizi imara kwenye maeneo haya. Wizara ya Elimu kama msimamizi wa sera, yeye ndio mwenye uwezo na ndio tumempa dhamana ya kuhakikisha kwamba tunaandaa walimu bora wenye uwezo kwa madaraja uliyoyataja, na vigezo vinavyotumika kupeleka walimu ni vile ambavyo viko vimeshafafanuliwa. Tunao walimu wa shule za msingi, tunao walimu wa sekondari, lakini pia tunao walimu wa vyuo. Maeneo yote yana sifa zake na wote hawa wanakwenda kama sifa zao zinavyoweza. Kwa hiyo matokeo tunayopata sasa ni matokeo mazuri ya mipango ya sera tulionayo, lakini usimamizi wa utoaji wa elimu tumeipeleka TAMISEMI. Wao ndio wanamiliki shule za msingi na sekondari kama shule elimu ya msingi, kujihakikishia kwamba vijana wanaoandaliwa kwenda mpaka vyuo vya elimu ya juu ni vijana ambao walishapewa msingi imara wa kielimu. Kwa hiyo kazi hii inaendelea kwa kuwa na walimu imara bora, lakini pia kuimarisha miundombinu, na wote waheshimiwa wabunge na Watanzania wote ni mashahidi. Tumepeleka fedha ya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, maabara na vyumba vingine pamoja na vifaa mbalimbali. Sasa mikakati hii yote inapelekea kuwa na elimu bora nchini, na unapotoa elimu bora unatoa matokeo yaliyo bora, na vijana wanaopata matokeo hayo sasa wanaweza kuziona fursa zao na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo mkakati wa serikali unaendelea na tutaendelea kupokea ushauri wenu kuona namna mzuri ya kuboresha sekta ya elimu ili tuweze kufikia hatua mzuri. Asante.